Ni Kahabi kutoka studio namba 1. Na wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na mada tutakayojadili leo ni kuhusu changamoto zinazowakabili wachimbaji wadogo wa dhahabu. Studio niko na mgeni wangu, huyu anaitwa Imar Mohamed Zengwa, ni mwandishi wa habari mkongwe. Karibu sana studio Bwana Zengwa.
Asante Aziz Hashim.
Bwana Zengwa, bila shaka ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao walifanya ziara katika kijiji cha Nyakabale Geita ambacho kiko jirani kabisa na migodi ya GGM, Geita Gold Mine.
Yeah.
Katika ziara ambayo mlifanya, ulibaini kuna changamoto gani ambazo zinawakabili wachimbaji wadogo?
Na asante sana Aziz Hashim. Moja ya changamoto ambazo zinawakabili wachimbaji wadogo kwanza ni umaskini, lakini unajua umaskini ukishakuwa maskini unapata madhara ya kiafya. Sasa umaskini unawapelekea wanapata madhara ya kiafya ni vipi? Kwamba wanafanya uchimbaji mdogo bila kuzingatia usalama wao. Kuna mfumo ambao wanautumia pale ama mtindo wanasema kuzungusha, ama kwa lugha ya kitaalamu wanasema smelter, mashine ya kuweza kuchenjua yale madini. Sasa wenyewe wanafanya kwa kutumia mikono kutafuta dhahabu. Kwa hiyo wanaponda mchanga, wanatia kwenye makarai, kwa kina mama wanafanya kazi ya kuweza kutafuta sasa dhahabu pamoja na madini ya mercury. Kwa hiyo sasa kama unafahamu madini ya mercury yanatumika katika kutengenezea vitu vikubwa, hasa wengine wanatengenezea hadi mabomu nini, wenzetu walioendelea. Kwa hiyo sasa mercury tunafahamu, unajua ni sumu kubwa sana, na kwa hiyo wanatumia mikono kabisa. Kwa hiyo athari ni kubwa sana kwa wachimbaji wale wadogo, na wapo watu ambao, yupo mtu mmoja ambaye amepasuka kabisa miguu, yani ngozi yake inaharibika kabisa kutokana na hiyo hali. Kwa hiyo wakina mama wanafanya kazi ya kuzungusha. Kwa hiyo wanapozungusha anapata mercury. Sasa fikiria mtu anapoishika mercury kwa mkono, nafikiria wataalamu tu wengine wanaogopa hata kuisogelea. Kwa hiyo madhara wanaopata wakazi wa kijiji cha Nyakabale waliopo karibu na mgodi wa Geita Gold Mine ni hayo, wanapata madhara makubwa kiafya. Huko mbele ni sijui itakuwaje, inabidi waangalie wanaweza wakasaidiwa vipi ili kuweza kupata elimu, kujua kwamba wanavyoshika yale madini yanaweza kuletea madhara kiasi gani kiafya kwao.
Wanashika mercury kwa mikono, wanalipwa shilingi ngapi kwa kazi hiyo?
Shilingi 1000.
Shilingi 1000 kwa
Yani anapozungusha vile, anazungusha anazungusha, akitoa akimpa bosi wake, bana nimeipata hii, anapewa shilingi 1000. Hebu tazama, fikiria. Kwa hiyo ndio maana tumesema umaskini, lakini ukimaskini huo unazalisha afya mbovu. Kwa hiyo
ukiacha changamoto hiyo, changamoto nyingine ni zipi Bwana Zengwa?
kama unavyofahamu kwamba uchimbaji wa madini kuna uchimbaji mdogo na mkubwa. Kwa hiyo pale uchimbaji uliopo ni mkubwa, na mchimbaji aliyopo pale mkubwa ni Geita Gold Mine GGM. Yeye amechukua sehemu kubwa sana ya ardhi, sawa ya sasa baada ya kuwa amechukua sehemu kubwa sana ya ardhi, ina maana wakazi wengi wamekutwa na leseni ya huyu mwekezaji ambayo inatolewa na serikali. Kwa hiyo sasa kitaratibu na kisheria wanatakiwa compensate, yani kuwalipa fidia wakazi ambao wanakutwa na hiyo leseni. Kwa hiyo changamoto iliyopo kwamba wale wakazi wamezuiliwa pale kuendeleza jambo lolote lile, kwamba hawawezi kuendeleza kujenga shule, kujenga hospitali, kujenga, yani kufanya maendeleo aina yote, kulima na nini. Kwa hiyo wamekaa tu wanasubiria mwekezaji aanze kuja kuchimba, lakini haji, ana muda mrefu. Kwa hiyo wao wamekuwa hawana faida na ile ardhi. Kwa hiyo inatakiwa wafidiwe ili kuweza kuendelea na maisha yao mengine. Kwa hiyo wapo pale hawafanyi maendeleo ya aina yoyote.
Mamlaka zinazohusika Bwana Zengwa, serikali inazungumziaje kwanza athari za kiafya wanazozipata na pili hizo changamoto nyingine zikiwemo za kuzuia kuendeleza ardhi?
Katika ziara hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri wa Madini Stanslaus Nyongo ambaye ameifanya katika kijiji hicho na kwa ujumla mgodi wa Geita Gold Mine, aliwaeleza watu wa Geita Gold Mine kwamba Watanzania ardhi ni ya kwao na hayo madini lazima wape faida. Na moja ya faida iliyopo ni kama umekuta kuna madini kwenye ardhi ya mtu ambaye yupo, unataka kumfidia vilivyopo juu. Umeona? Kwa hiyo sheria inasema vilivyopo juu. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri alitoa amri au alitoa agizo kwa uongozi wa Geita Gold Mine waweze kuwafidia wakazi wa pale kama wanataka. Maana sio ombi, yani kwamba wawafidie, na kama hauwezi kuwafidia basi wale wakazi wanatakiwa waendeleze zile sehemu zao, kwa sababu hauwezi ukamkuta mtu juu ya ardhi ambayo chini kuna madini afu aondoke bila kumfidia. Kwa hiyo wale wananchi wamekuwa wanatakiwa kufidiwa kwa sababu muda mrefu wamekuwa wakiishi pale. Na jambo la ajabu kabisa kwamba hawa Geita Gold Mine GGM wamekuwa wakifanya maendeleo ambayo yanawazuia kwanza hata kupita pale, wakipita wanawakamata, mpaka wengine wamefikia wanawapiga risasi. Umeona vitu kama hivyo. Lakini pamoja na kuwazuia kuendelea, wamewajengea kituo cha polisi, ndio kipaumbele cha kwanza. Yaani baada hata kujenga hospitali kubwa kutokana na uzalishaji wanaofanya pale na kupata madini mengi sana, wamekuwa Wamejenga kituo cha polisi, lakini kuna wanasema mgodi unapokopa pale lazima usaidie jamii. Unaona, waziri pia amekagua mahesabu yao jinsi wanavyoweza kusaidia jamii, wanachokipata na wanachosaidia jamii, lakini muonekano usaidiaji wa jamii ni mdogo kuliko mapato wanaoyapata.
Asante sana Bwana Mohamed Zengwa. Bila shaka mada ya leo inahitaji uwanja mpana sana, lakini muda si rafiki sana kwetu.
Ni kweli.
Mpendwa mtazamaji, ni kuahidi kwamba tutawatafuta wataalamu wa mambo ya madini pamoja na wataalamu wa afya waweze kutueleza madhara ya kushika mercury kwa mikono, madhara yake ni yepi, kwa sababu tumeambiwa wachimbaji kule wanachenjua kwa kutumia mikono, kitu ambacho nadhani ni cha hatari sana.
Wanazungusha.
Asante sana. Mgeni wangu anaitwa Mohamed Zengwa, kama nilivyokueleza ni mwandishi wa habari mkongwe na amezunguka sehemu mbalimbali hapa nchini. Jina langu naitwa Aziza Shim na kurejesha studio namba moja kwa Catherine Kahabi kuweza kuhitimisha.